Hello, hello my people. Trish, umekwaje?
Niko poa. Hello guys. Mko aje? Mko poa? Mkituona hapa, we are back. So guys, msidhani eti kila timu ni Levine wanashinda wakini prank. Mmeshinda mkini prank kila saa. So guys, today ni nani? Tuna prank nani? Lokoboko. Tuna prank nani?
Tuna prank Levine.
Levine ndio tuna prank this time guys. So hata jua ni kama tuna prank, tutakuwa tunaekelea like ni kama tuna shoot tu. Lakini alafu
Leo pia lazima tumupange, lazima tumupange. Unaona? Sasa ameenda nje kidogo, sasa nataka akikuja tujifanye tunatwanga story story kidogo kidogo, tunabadili mada, tunaingia kwa story ya mapenzi ya kitambo. Ama hivi. Yeah.
Kabisa.
Tunafanya tunajifanya vile tulikuwa tunapendana kitambo, tuone reaction yake.
Venye tulikuwa tunapendana.
Ndio hivyo sasa. Usikae mbali sana, tumeweka kamera mahali hata akuje, si tunajifanya tunatwanga story ile alafu tunamuongeza ndani ya box, tuone ata react namna gani. Usiende mbali, kaa hapo, maneno anakuja.
Na msubscribe.
Ya msubscribe hapo kwa Lenana Lokoboko Masai hapo, mnadunga kengele hapo. Hii kitu inakaa kama kengele, unadunga hapo, alafu unachia kwa marafiki zako hapo. Basi unasema Masai asonge mbele. Nifikisha hata 2,000 subscribe, sema namna gani?
Kabisa. Mfikishe guys na wataleta mambo moto moto.
Mambo most, tunatonga mambo most. Yeah. Mambo most hapo.
Yeah, guys, hebu tuharakishe kabla hajarudi.
Yeah, ama anakuja tupate tunatwanga ujinga hapo. So lazima tupate kama tuko kwa city hapo.
Tushaanza kabisa.
Tumemupanga hapo. Eh.
Guys, yeah.
Mambo na life.
Mambo ni live. Yelele.
Mambo ni yelele. Yeah. Mambo ni ukombavu.
Tukumbo.
Yeah, mambo ni ukombavu hapo.
A few moments later.
So tunafaa kukaa hapa wote. Okay. So Masai, si ulikuwa umesema unataka kuongelesha watu wako kwa nini, si ndio?
Yeah. Yes. Haleluya. Kama kawaida ananilitanga Lokoboko Maasai Lenana.
Hallelujah.
Leo tumekamatana hapa na hii familia. Hii familia it's a very beautiful family. Leo tunataka kupiga story moja mbili, alafu tuone namna gani. Na usisahau kuingia kwa channel yangu pale, tafuta Lenana Lokoboko, subscribe hapo na una share hapo na marafiki yako hapo.
Sasa si already iko hapo. Si hata ndio iko hapo hivyo. Tena search.
Ona
Masai anaonyesha mambo.
lazima nipeane mwelekeo hapo, ndio kila mtu ajue kwamba Masai amesema watu wa subscribe hapo. Sasa Trish, inakuwaje?
Ah, ni poa.
Lazima mimi nimekuwa sambamba, ni mambo ya shughuli hapa na pale.
Umekuwaje? Long time.
Ndio nikasema leo acha nitembelee marafiki yangu.
Bado uli move on.
Nipo nipo tu, nipo nipo sipo, nipo nipo sipo, yani mambo iko pale katikati. Yeah, bado najaribu kung'ang'ana lakini siwezi sema mambo iko mbaya ama mzuri.
Tunawekea hapo na mkiongea huko fans wasikie vizuri.
Ni kulingana tu na maisha, labda huku kwenu, naona huku kwenu sasa hii mambo na sambamba.
Kwa nini?
Si naona mko vizuri.
Aje sasa kuko vizuri.
Sinaangalia mtu anaangalia tu muonekano anajua mambo sio mbaya.
Na venye mimi kuna miguu.
Aje sasa. Kwani niuliza hii kuboeka bado hujaacha kutoka kitambo.
Kuna bo like.
Kwani acha niulize Masai, mlikuwa mliweka msema tuweke kamera, mlikuwa mnataka kuongelea nini?
Si ni kusema sana tu, kusema sana hapa na pale. Unajua watu kama wamepatana kwa muda fulani ni kubadilishana mawazo hapo. Unajua nijua umekaa namna gani na umekaa namna gani. Unajua watu kama marafiki kutoka kitambo lazima mtujuliane hali. Kama leo ni maji shughuli yangu ile nilikuwa nafanya leo nikasema hapana, acha leo nikamatana na kina Levine na tuishi pale tupige story kidogo kidogo tukiangalia pale movie kidogo ama inakuwaje tuishi?
Yeah. Mimi kuna nibo.
Sasa ukisema kuna kubwa unamaanisha aje? Najua mtu anasemanga nimeboeka sababu ya kitu fulani ama sababu unafanya kitu fulani.
Ah, mimi na miss venye tulikuwa kitambo.
Si hata si wewe peke yako na miss, hata mimi na miss wewe tulikuwa na wewe kitambo.
Masai, cheki. Nimeanza kuongea vitu za nipo.
Nini hizo sasa?
Mlikuwa kitambo lini?
Masai, unajua kitambo ulikuwa mzuri.
Mimi hakuna mahali nimebadilika.
Ulikuwa unanipea attention.
Imagine hakuna mahali nimebadilika.
Ukitoka kazi unakuja, ulikuwa mpoa. Guy.
Lakini sasa unajua ni ile ilifika mahali tukapoteleana kidogo, ukaenda upande mwingine, mimi nikaenda upande mwingine. Si hata mimi, si ati nilienda upande mwingine, mimi nilibaki hapo hapo, wewe ndio ulimove. Unaona? Lakini ni ile bado kale ka upendo kako. Si unaelewa? Lakini tutapanga.
Acha niwaambie kitu moja. Mnaanza kuongea ujinga hapa.
Aki Masai, walai.
Sawa? Sikiza
Hapa ni
Kwanza Masai,
tunakwambia, wacha kuongea, mnaongea ujinga.
tunakumbuchana.
unakumbuka venye ulinibayanga simu, aki nakumbuka vitu mingi ulinifanyia.
Na hiyo simu na hiyo simu ni kama ulipeleka na siku sijakuwa na hiyo simu, kwani ulipelekanga wapi?
Ilipoteanga.
Ungesema nikutafutie ingine. Ama
Aki hata nibaie.
Unajua nini Masai utakanyaga nje ya hii nyumba.
haina tatizo. Hapana, ni kukumbuchana.
Sawa? Utakanyaga nje ya hii nyumba. Wacha mnaanza kuongea ujinga.
Unajua mimi, si ati kwa ubaya.
Sawa? Bebe mtakosana na wewe.
Unajua mimi nilijuana.
Alafu Masai unakumbuka aki kitambo tulikuwa vizuri.
Wacha kuongea ujinga wewe, nitakosana na wewe.
Ni nini sasa unasikia vibaya?
Nitakosana na wewe.
Si tunaongea ukweli.
Ni ile tulijuana na Trish mbele yako. So na sasa tukikumbuchana mambo ya kitambo.
Masai ni ex wangu. Masai ni ex wangu, si unafaa niongee anything.
Hakuna ubaya kusema tunaongea na ex. Unaona? Lakini you never. Lakini sasa mimi namuheshimu sababu sasa ni mke wako. Unaona? Lazima nimpatie heshima.
Masai
Ni ile tu, ni ile tu.
Na hata kama ni hivyo, sikiza.
alikuwa ex wangu lakini
Ni ile.
Sikiza, sikiza kitu nakwambia.
alikuwa better than you.
Hata kama mnaongea hivyo mwache kuongea vitu kama hivi.
Ni ile tu.
Vitu kama hizo mpatane peke yenu muongee, mwache kuongea ujinga hapa.
Masai, ulikuwa better kumliko.
Unajua sasa lakini nikuuliza aje?
Mzime ile kamera kama mnazima.
Sasa nikueleze.
Si mzime basi uko ndo muongeze maujinga mnaongea.
Usingoje kwanza. Kamera hata haina tatizo, hata iko tu hapo. Hakuna kitu inaweza fanya. Kitu ya maana ni at least tunakumbushana kitambo. Hello, kuna siku nakumbuka nilikupeleka out nikakubeba kaanguka.
Masai tutakosana na wewe.
Aki. Aki
Ile wakati unajua nilikuanga ni
hadi sijui nilibebwa mwisho lini.
kai usijali.
Guy.
Kwani alafu na akupebangi saa nyingine?
Naogopa kuanguka.
Kwa nini? Unamrukia kama hajakuangalia, unakamata mgongo hapo. Unasema bibi.
Aki. Kitambo ulikuwa ile kitu ulikuwa poa, ulikuwa mzuri.
Usijali, unafanya mpaka na bolachi.
Wale aki Masai ulikuwa mzuri.
Usijali. Mimi ni ule ule tu. Iwapo kama unajua anasemanga iwapo kama kutakuwa na second chance.
Aki sijui wewe ndio ex na kurespect.
Mtaache hizo maujinga mnaongea hapa.
Yaani ulikuwa ex mzuri. Eh.
Imagine.
Lakini nakwambia ulikuwa ex mzuri.
Acha nikwambie kitu kwanza.
Ulikuwa unanipea
Nitakosana na wewe, sawa? Nitakosana na wewe.
Sawa basi, acha tutwange basi story ya kawaida.
Sawa?
Unaona ni kama ni kama sawa.
Acha kupiga maswali kama mnapiga maswali kama hizo ujinga bana, mnanibo.
Unajua Levine
Kama mtaki hivyo mzime ile kama mmeweka huko. Sasa ni ujinga mnaweza serikali mnaweza kupiga mbele za
ni kama Levine na capture. Don't capture. Okay.
Unajua chini kwamba ana feel vibaya juu tunaongea ukweli.
Okay, sawa. Wala nani ya Twitch. Sasa nikueleza aje? Umetengeneza nini huko ndani? Unajua nimekuja tu kimatasi matasi. Sijakamata kitu leo.
Sijapika.
Na Levine amekula.
Alikula kitambo.
Sasa ulitengeneza mimi kitu basi na
Le tuende tukatengeneze. Aki nimemiss kwako. Ulihamanga by the way?
Nilisonga, unaona ile koropo ilikuwanga pale chini ya ule jamaa
Eh.
tena waambie.
wanasemanga ni wa nyumbani.
Naona ujinga wenu mnafanya hapa. Mtatoa.
Ha?
Basi wacha tumalize, wacha tumalize.
Sawa? Sawa.
Alikuwa aje? Ulihama huko?
Hebu nifungulie simu kwanza. Nifungulie simu bro.
Nilitaramuka hapo chini.
Nifungulie niunlock.
Sasa unakuwa neglect simu.
Niunlock tu, niunlock.
Niandikia sasa ufanyaje?
Niunlock. Niunlock.
Usiseme nataka kufanyaje simu. Mimi sina maneno na murembo yako, ni ile tu ile kukumbushana kitambo, kukumbushana kitambo kitambo.
Niunlock, niunlock. Sawa, niunlock. Sawa, sawa, niunlock. Niunlock please, niunlock.
Trish, ela siku utakuwa free, nitafuta sawa.
Niunlock.
Sina mpango uko nayo.
Niunlock. Niunlock.
Usema tu Masai niko hapa nakuja.
Niunlock bro, si niunlock.
Ngoja kwanza.
Aki mimi nimekumiss Masai.
Pole. Pole pole kama nimekuruka.
Ulikuwa such a nice guy.
And I'm still a nice guy.
Sawa, unlock, unlock basi.
A romantic guy. Attention. Hey.
Nakataa hata ni kama na masaa hiyo password.
Unlock, unlock tu, kuna kitu nataka kuangalia. Unlock, sawa. Leta.
Nilikuwa nataka usianze kutuangia na watu wangu hapo simu.
Acha niangalie WhatsApp yako kama chatting na chat nini na vitu mnaongea hapa mnanibua.
Hapana, unajua kuchat na ex wako si ati kuna kitu inaleta ubaya. Ni ile tu unasema, "Hey, Trish namna gani?" Anasema, "Hey, Lokoboko." Hey. Yaani lakini Trish sasa tupange siku ati kutoka matani.
Aki huku kuna bo.
Iko hivi?
Ai, Masai.
Iko hivi. Mnasikiza?
Yes.
Hmm?
Sasa nini umepata hapo?
Hakuna kitu.
Aki huyu lakini niko na bwana ananibo kila siku.
Toka nje bro. Toka nje bro. Toka nje. Toka nje.
Lakini sawa sawa,
Sasa mbona
Toka nje. Toka.
unajua
unamfukuza?
Wewe, shika simu yako.
ni kwako siwezi kataa kutoka
Shika simu yako.
Amefanya nini lakini?
sababu Trisha, lakini usijali, tutaongea.
Tutaongea.
Toka nje.
Usijali sana,
Toka nje.
Yes, my good ex
takamatana. Kamatana.
Takugonga wewe.
boyfriend.
Kamatana sawa.
Achana na yeye, achana na yeye.
Sasa unanigwaria nini?
Toka nje.
Trisha, tutakamatana baadaye.
Sawa.
Pia wewe mfuate.
Ni nini?
Mfuate huko nje.
Alikuwa ex mzuri.
Unataka kunipima ujinga.
Akibeba.
Unakuja kunipima ujinga? Eh? Unanipima ujinga? Eh? Unanipima ujinga? Eh? Unanipima ujinga? Unanipima ujinga? Eh? Unanipima ujinga?
Prank.
Prank gani? Masai, hebu ingia. Hebu ingia. Unanipima akili? Eh?
Niaje?
Unanipima akili?
Sio kukupima. Unaelewa tu, lazima tukupange. Lazima tukupange.
Usiniongeleshe.
Lazima tukupange. Lazima apangwe na apangike ama namna gani?
Sasa anakasirika nini?
Hata na jamu. Hii ni mambo ya kawaida, mambo ya mjini.